Ukijiona mwanamama umekaa muda mrefu huna haja ya mume, au mume unaye pia humtaki, anakuwepo ndani pia yumo ndani, mume unaye humtaki. Maana wengine hana kosa lolote mume, lakini yeye mwenyewe mimi simtaki, mimi yule ana tatizo gani? Ananchefua. Kuna tatizo gani? Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka hukumu, mwanamke akikukera we mwanamme, basi katika moja ya dawa ya mawaidha kumuhama kwenye kitanda. Si mchezo bana, kama mwanamke mzima alafu wewe ukamuhama kwenye kitanda ukalala chini, we inaumiza ile. Labda we gonjwa gonjwa mwanamke. Ndio utamsikia mwenzangu, mwenzangu hata ukalale nje mimi sina habari, jua mgonjwa. Jua mgonjwa si mzima. Mwenyezi Mungu ana hikma bwana. Anasema wahameni kwenye malazi. Fanya mchezo wewe mwanamke umekula vizuri alhamdulillah, Mungu kakujalia mutumaina, umetulia nafsi yako, si mzinifu. Na wakati mwingine nikisema mgonjwa si kama labda mgonjwa wa maradhi fulani tu. Pengine mgonjwa hata wa zinaa, anajua hata nikimkosa huyu nakwenda tafuta mwingine nje. Pia maradhi hayo. Hayo pia maradhi. Fanya mchezo ni mwanamke unapa hicho hicho kidagaa chako cha tonge kwa tonge, kwa sababu kuna vitu maumbile. Si lazima mtu awe anakula marosti, sijui matamanio hata kama marosti bwana, huzidi tu pale vituko yakiingia yale marosti. Lakini si kama labda ndio yanataka marosti, kula we, kula vipande vya muhogo we. Ukizubaa mume unamtizama yeye, kaka kamera. Fanya mchezo unamtaka. Unamtaka mtu mume. Na mwanamume jidai nini, mie shehe mie sitaki chochote, thubutu una ushehe wote. Ili ushehe wako ukamilike, aingie mtu mwanamke lazima aingie kwenye hesabu yako, ndio ushehe wako utakamilika. Na we mwanamke, ili huo ujalalike wako ukamilike na uonekane kwamba mwanamke mwema, bwana lazima awepo halali. Ndio aweko bwana halali. Wewe ukakaa ujane miaka 20 wewe unauza mitumba. Sina shida ya mume, una shida mume umekuja kufanya nini hapa? Hapa duniani umekuja kufanya nini? Na wewe mwanamke una shida ya mume. Na wewe mwanamume mzima unasema huna shida ya mke, hapa umekuja kufanya nini? Halo? Wewe unafikiri umeletwa tuje tuswali tu hapa? Moja katika ibada na hiyo imo. Na Mungu kaiweka basi bila nguo, huoni utamu? Subhanallah. Ndio tunazungumza haya wanawake wenye kupenda kupunguza punguza nguo huko nje huko. Nguo zinapunguzwa ndani kwa waume zenu, msitupunguzie nguo huko nje, hatutaki. Mkatufanya kinyaa huku.